Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Leo tutaangalia silabasi ya kidato cha kwanza. Kama ujuavyo, huwa inagawanywa sehemu nne kama kawaida: kusikiliza na kuzungumza, sarufi na matumizi ya lugha, kusoma na mwisho ni kuandika. Kwa hivyo tuanze kusikiliza na kuzungumza. Katika kusikiliza na kuzungumza, unaanza na matamshi bora. Hivyo hapa unaangalia kiimbo, shada, irabu au vokali, konsonanti, ala za sauti, namna ya kutamka na aina za sauti. Hapa aina za sauti, kumbuka unaangalia mambo kama sauti ni guna au si guna, vipasuo hivyo. Kisha unaangalia silabi, maneno, vitate na mwisho vitanzandimi katika matamshi bora. Vilevile katika kusikiliza na kuzungumza pili, unaangalia maamkizi na mazungumzo. Maamkizi na mazungumzo unaangalia nyumbani, ya dukani, mtaani, sokoni na shuleni. Kisha vilevile unaangalia mahojiano, kwa mfano mahojiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Unaangalia mijadala, kwa mfano mjadala wa umoja na utangamano katika familia, mwisho hotuba katika maamkizi. Tatu, katika kusikiliza na kuzungumza unaangalia ufahamu wa kusikiliza, na hapa ufahamu wa taarifa za kusikiliza. Nne ni kusikiliza na kudadisi, na hapa unaangalia utangulizi wa fasihi, kwa hivyo unaangalia maana yake na aina. Kisha pili unaangalia fasihi simulizi, na hapo unaangalia vipera vya fasihi simulizi, kwa hivyo utaangalia hadithi. Katika hadithi utaangalia utambaji, urafu na hekaya. Katika semi utaangalia methali, vitendawili, mafumbo, chemshabongo na misemo. Katika ushairi utaangalia nyimbo. Katika kusikiliza na kudadisi sehemu ya chao utaangalia maigizo. Na hapa ni pale ambapo utaangalia maigizo katika miktadha kama ya jandoni, ya sherehe za harusi na kadhalika. Hili kama tulivyosema, sehemu ya pili ni sarufi na matumizi ya lugha. Hapa unaanza sehemu ya kwanza ya kuangalia ni lugha. Kwa hivyo unaangalia maana na dhima ya lugha, unaangalia sauti, na katika sauti unaangalia irabu au vokali, unaangalia konsonanti, mpangilio wa sauti katika silabi na maneno, unaangalia vipashio vya lugha. Kwa hivyo katika vipashio vya lugha, kumbuka unaangalia sauti, silabi, neno na sentensi. Pili, katika sarufi na matumizi ya lugha unaangalia aina za maneno. Kwa katika aina za maneno unajua vizuri ni nane. Unaangalia nomino, vitenzi, viwakilishi, vivumishi, vielezi, viunganishi, vihusishi na vihisishi. Kisha katika aina za maneno awamu ya pili unabainisha maneno katika tungo. Kwa hivyo katika sentensi unaweza kuangalia kila aina ya neno, unasema kama ni nomino au ni kitenzi. Tatu, katika sarufi na matumizi ya lugha unaangalia ngeli za nomino. Kwa hivyo ngeli ambazo unaangalia hapa ni ngeli ya awa, ui, uya, ngeli ya ya, lia, kivi, izi, i, uzi, u, u na pa, kumu, ngeli ya mahali. Kisha katika matumizi ya lugha vile vile utaangalia nne viambishi. Kwa hivyo unaangalia maana na aina ya viambishi, yaani viambishi awali na viambishi tamati. Kisha tano unaangalia nyakati na hali. Kwa hivyo katika nyakati unaangalia wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Katika hali unaangalia hali timilifu na hali ya mazoea. Katika ukanushaji kutegemea nafsi unaangalia nyakati za li, na na ta, unaangalia hali ya me na hu. Kwa hivyo hapo unaangalia ukanushaji. Kumbuka tayari ulikuwa umeshaangalia nyakati hizi hapo awali. Na sita unaangalia mnyambuliko wa vitenzi. Kwa hivyo unaangalia viambishi vya mnyambuliko, unaangalia kauli za vitenzi. Kauli ambazo unaangalia hapa katika kidato cha kwanza ni kutenda, kutendewa, kutendeka, kutendana, kutendea, kutendwa na kutendesha. Saba, unaangalia sentensi ya Kiswahili. Unaangalia maana ya sentensi, mpangilio na uhusiano wa maneno katika sentensi ya Kiswahili, jinsi maneno yanavyohusiana. Unaangalia muundo wa sentensi, na katika muundo wa sentensi unaangalia kirai, kundi nomino na kikundi tenzi. Ndio sasa katika sentensi ya Kiswahili mwisho unaangalia sentensi sahili, unaangalia namna ya upambanuzi, unaweza kuipambanua, yani kuonyesha ule muundo wake kwa njia ya mstari. Nane, katika sarufi na matumizi ya lugha unaangalia uakifishaji, unaangalia alama zote za uakifishaji 18. Unaangalia nukta, unaangalia mkato, nukta mkato, nukta pacha, kiulizi, alama hisi, alama ya mtajo, mkwaju, kistari kifupi, kistari kirefu, mstari, ritifaa, kibainishi, mabano, herufi kubwa, herufi nzito, herufi mlazo, nukta za dukuduku na kinyota. Kisha tisa, unaangalia ukubwa na udogo. Katika ukubwa na udogo unaangalia wastani, ukubwa na udogo. 10, unaangalia Hapa unaangalia umoja na wingi kwa kuzingatia ngeli za nomino na upatanisho wa kisarufi. Unaangalia viambishi awali vya vitenzi, rejeshi amba, vionyeshi na vimilikishi. Sehemu ya tatu ni kusoma. Hivyo katika sehemu ya kusoma unaangalia kwanza kusoma kwa sauti. Kusoma sauti mwambatano kama mwa, pa, ba, nga, ja hizo. Unaangalia sentensi, vifungu vya maneno na aya. Pili, katika kusoma unaangalia kusoma kwa ufahamu. Unaangalia vifungu vya ufahamu, mnasoma ufahamu darasani. Tatu ni kusoma kwa kina. Kwa hiyo katika kusoma kwa kina mtasoma riwaya, tamthilia, ushairi. Katika ushairi utaangalia mashairi ya Aruthi na mashairi huru. Kisha sehemu ya nne katika kusoma unasema kusoma kwa mapana. Hivyo ni unasoma magazeti, majarida, makala na vitabu vya ziada huku ukizingatia masuala ibuka. Masuala ibuka ni kama vile kuhusu afya, ukimwi, maadili, jinsia, haki za watoto, ajira ya watoto, ufisadi na zaidi. Tano ni matumizi ya maktaba, na katika matumizi ya maktaba mnaangalia maana maktaba, umuhimu wa maktaba na matumizi ya maktaba. Kisha mnaangalia matumizi ya kamusi sita. Hivyo maana ya kamusi, aina za kamusi, umuhimu na matumizi ya kamusi kama vile kamusi ya visawe, kamusi ya teknolojia ni nyingi tu. Sehemu ya mwisho ni kuandika. Kwa hivyo mtaandika nini? Kwanza ni uandishi wa kawaida. Kwa mnajibu ufahamu na muktasari. Kumbuka muktasari ni ule ufupisho. Kuna imla, kuna uchambuzi wa maandishi mbalimbali. Pili, katika kuandika mtaandika utungaji wa kiuamilifu. Hivyo maana na dhima ya utungaji, mtaandika barua, barua kirafiki na rasmi, hotuba, mtaandika ratiba kama vile ratiba ya sherehe ya kuzaliwa, tahadhari, na katika tahadhari mtaangalia onyo na ilani. Kisha mtaangalia matangazo, maagizo, mtajaza fomu, stakabadhi na orodha, taarifa, mtaandika vile vile mahojiano, dialojia. Katika sehemu hii ya kuandika, tatu, uandishi wa insha. Mtaandika, mtaambiwa maana ya insha na aina za insha. Kisha mtafanya insha za picha, mdokezo, maelezo na masimulizi. Mwisho katika kuandika kidato cha kwanza, utungaji wa kisanii. Mtatunga mashairi mepesi, hadithi fupi, vitendawili, mafumbo na chemsha bongo. Na mwisho mtafanya vitanzandimi. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.